Mwanamke mmoja kutoka nchini Kongo aitwaye Kapinga Kisamba Cyrus, ambaye pia ni mtangazaji wa runinga kwenye moja ya chombo cha habari nchini humo, amepongezwa na wadau mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kufuatiwa na kitendo chake cha ushujaa wa kusoma taarifa ya habari akiwa na mtoto mgongoni. Kufuatiwa na tukio hilo, wadau mbalimbali wamejitokeza kumpongeza mwanamama huyo, huku baadhi ya wanawake wakisisitiza umuhimu wa kina baba kuwasaidia kina mama wanaofanya kazi katika mazingira magumu. Ikumbukwe wiki iliyopita dunia ilikuwa ikiadhimisha siku ya wanawake duniani pamoja na siku ya mama duniani. Je, hizo siku mbili ndio zilizomfanya mwanamama huyo kutoka nchini Kongo kutangaza taarifa ya habari akiwa na mtoto mgongoni? Tuambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kuhusiana na mama huyo ambaye amefanya ushujaa huu hapo hivi katika jamii. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Hii ni tips safi safi kabisa kutoka VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.